Bishri naye anatokea, anapokea kutoka kwa al-Imam Ibn Asakir, kutoka kwa Sayyiduna Abdullah ibn Abbas. Anatuambia Abdullah ibn Abbas, innama kana bad'u amali qaumi Lutin, hakika si vinginevyo matendo ya kuingiliana kinyume na maumbile hivi ndivyo yalivyoanza kwa watu wa Nabii Lut alayhi salam. Inna iblisa jaahum, Iblisi ndiye aliyewajia, Iblisi ndiye aliyewapa mchongo huo, ndiye aliyewafundisha ubaradhuli. Nani sasa wa kwanza kuingiliwa kinyume na maumbile? Alianzisha mchezo huu mchafu, mchezo wenye uvundo wa hali ya juu. Abdullah ibn Abbas anasema Iblis aliwajia fi hayati sabiyin, aliwajia siku moja katika umbile la mtoto mdogo. Ajmalu sabiyin raahu nnas, mtoto mzuri kweli kweli ambaye watu wamepata kumwona katika wazuri. Wa kwanza kuingiliwa kinyume na maumbile, shoga wa kwanza duniani kwa taarifa yako ni baba lao Iblis alayhi min Allahi ma yastahiq. Ndiye aliyewafundisha watu wa Nabii Lut. Na namna gani aliwafundisha? Akajigeuza katika umbile la kijana mtoto mdogo mzuri kabisa. Fadaahum ila nafsihi fanakahuhu, akawaita akasema, kuna kitu hamkijui nyinyi, nyinyi mmezoea wanawake tu, kwa taarifa yenu wanaume ni watamu sana. Akawapa mzigo kama wanavyosema vijana wa sasa. Iblis akajigeuza katika umbile la kijana mdogo mzuri, akawashawishi wakamwingilia hadharani, ili hali wakidhani ni mwanaume mwenzao, kumbe ni Iblis. Hivyo mashoga wote